Tena kwenye Hamasika TV kwa habari za hamasa kuhusu maisha na mafali ama kwenye kitabu ulichokisoma, lakini kwa kuwa ulielewa unaweza ukaandika katika maneno mengine na concept zikawa zinafanana na ukajikuta unapata, tofauti na ambavyo ukisoma na ukaishia kukariri. Ukisahau kwenye chumba cha mtihani utasahau, utahesabu mabati na muda utaisha, ukajikuta haujapata majibu sahihi ambayo ulikuwa unatafuta. Lakini mbinu ya tano, tambua wakati sahihi wa kusoma. Epuka kusoma muda ambao unajua kabisa kwamba hauwezi kuelewa na ni ngumu kwako kuelewa. Kumekuwa na kasumba ya wanafunzi wengi kudhani kwamba ili ufaulu mtihani lazima usome usiku, kitu ambacho sio kweli, sababu wapo watu wengi wanafanya vizuri katika mitihani yao lakini hawajawahi kabisa kusoma usiku. Kwa hiyo tambua muda sahihi wa kwako kusoma. Kama unafahamu kwamba wewe hauwezi kusoma mchana kutokana na changamoto ya mazingira nzuri ya kujifunza, kwa sababu unapofundisha mtu kile kitu kinakuwa ni rahisi sana kukaa kwako, unakuwa umemsaidia mwenzio kuelewa, lakini pia na wewe kile kitu inakuwa ni rahisi sana kurewind katika akili. Mbinu ya saba ni kwamba hakikisha unasoma mitihani iliyopita. Jijengee utaratibu wa kusoma past papers, ina muhimu sana. Moja kati ya faida ya kusoma mitihani iliyopita ni kwamba inakusaidia kujua ni maswali gani hasa huwa anapenda kuulizwa. Lakini pili, inakusaidia kujua ni namna gani maswali huwa yanaulizwa. Lakini tatu, huwa inaweza kumsaidia mwanafunzi kufahamu ni topic gani ambazo watu ambao wanawaza kuhusu future ni watu ambao wanajielewa na wanajitambua nini wanafanya. Lakini pia tafuta kuwa na mshauri ambaye atakuwa anakusaidia katika masuala yako ya kimasomo. Huyu anaweza kuwa anakupa mwongozo wa kujua hasa ni jinsi gani uendelee mbele zaidi na kuweza kufanya vizuri. Hizo ndizo mbinu 10 ambazo tumekuletea leo hapa hapa Hamasika TV.